Leo ni usiku maalum, usiku wa ligi ya mabingwa barani Ulaya, na macho ya wanasoka yatakuwa pale katika viwanja mbalimbali katika bara la Ulaya ili kuhakikisha wanatazama timu zao ambavyo zina perform, kujua kwamba nani anaishia wapi, nani anakwenda hatua inayofuata, nani anakwenda wapi na nani anakuwa nani. Moja kwa moja mimi kwangu hapa ni uchambuzi makini. Game zote nne za siku ya leo mbili, lakini pia mbili za kesho, zote nitazifanyia uchambuzi makini hapa ili kufahamu kwamba unakwenda kuwekaje wekaje. Unajua hizi timu hazikutani mara kwa mara, kwamba hii hapa ni tournament. Kwa hiyo kama ni tournament ya qualification, kuna msimu mwingine huyu haja qualify, mwingine amequalify, mwingine kaishia hatua ya makundi, mwingine kaishia hatua ya 16 bora. Kwa hiyo kukutana inakuwa changamoto sana, wanakutana kwa nadra sana. Kwa mfano kama Dortmund na vijana wa Barcelona wamekutana mara tatu tu. Kumbuka walikutana kwenye hatua ya makundi mwaka 2019, lakini pia wamekutana msimu huu ambapo vijana wa Dortmund pia game zote tatu wameonekana kuwa nyuma. Game ya kwanza ilisha 0-0, game ya pili wakachakaa 2-0, lakini game ya mwisho hii hapa wamepigwa 3-2 kwenye hatua ya league phase ambapo mambo yalikuwa magumu kwa upande wao. Lakini pia ukiangalia game ya Inter pia dhidi ya Bayern, game ngumu sana kwa sababu jamaa kwanza wameanza kukutana muda sana, wakikutana mara kwa mara, lakini pia mpaka Inter Milan ashachukua fainali ya ubingwa kwenye mwaka 2010. Unaweza kutazama kwamba ni game ambazo zinaonekana kuwa ngumu sana kwa sababu pia Inter Milan na Bayern hawa ni kama wanajuana na hawa ndio madominator wa hii ligi, yani hawa ndio miamba ambao wamedominate sana kwenye hii ligi kwa muda mrefu sana. Inter Milan kuanzia mwaka 2016 mpaka 2025 leo nazungumza, wameshakutana mara kadhaa hapo na vijana wa Bayern, huku naye pia akipata ushindi, lakini pia Bayern the same pia akipata ushindi tena, yeyote anachakaa popote. Yani sio lazima ushinde kwako, hata sio lazima ushinde kwako, hata ugenini pia unashinda vizuri tu bila shaka yote. Kwa hiyo tutakwenda kufanya uchambuzi hapa, tutakwenda kujua kwamba hizi game pia tunakwenda kuwekaje wekaje. Lakini pia game ya Arsenal dhidi ya vijana wa Real Madrid, watu wengi ni kama hawafahamu hivi kwamba Arsenal hajawahi kufungwa na Real Madrid, licha kwamba Real Madrid ameonekana kuwa mwamba sana kwenye mashindano haya. Kumbuka yeye ndio bingwa wa mashindano kwa muda wote akiwa na vikombe 15, lakini kushinda mbele ya Arsenal imekuwa changamoto hasa ndani ya dakika 90. Kumbuka mwaka 2006 walikutana kwenye hatua ya 16 bora, Arsenal akapata ushindi pale Santiago Bernabeu bao 1-0, lakini kule kwao vijana wa Arsenal wakashikilia bomba tu, game ikaisha 0-0, wakaqualify kwa aggregate ya bao 1-0 kwenda kwenye hatua ya quarter final. Lakini mwaka 2019 pia wakakutana kwenye International Champions Cup na vijana wa Real Madrid wakaenda kushinda kwenye hatua ya mikwaju ya penalti, game ilisha 2-2, game ilikuwa tough sana. Kwa hiyo unaweza kutazama kwamba Arsenal na Real Madrid kufungana na dakika 90 imekuwa changamoto pia, kwa sababu katika game tatu ushindi ni game moja tu, game mbili zote zikiisha sare, game moja ikisha sare ya 0-0 na nyingine ikisha 2-2. Lakini game ya Aston Villa dhidi ya vijana wa PSG ni kwamba hawa vijana hawajai kukutana kabisa, hawana historia yoyote kwenye mashindano, kutokana na kwamba PSG pia amerise misimu ya hivi karibuni na Aston Villa pia kushiriki ligi ya mabingwa kidogo ni miaka 80 na ngapi kule ambapo alichukua mpaka ubingwa mwaka 1982. Kumbuka Aston Villa pia alikuwa bingwa wa mashindano. Kwa hiyo vijana wa Paris Saint-Germain ndio wameonekana kuwa serious kwenye miaka ya hivi karibuni, wakihitaji kwamba kweli wanahitaji ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Ulaya, na pengine msimu huu kama wanabahatika kumtoa Aston Villa, kama pia wanakwenda kumtoa Real Madrid au Arsenal ambaye atakuwa amequalify wakafika finali, pia timu zote ambazo wataweza kukutana finali wana uwezo wa kushinda. Kutana Barcelona pia, kutana Paris, wakutana na Bayern, Inter Milan, Dortmund, zote wanaweza kupata ushindi. Kwa hiyo pengine ishara msimu huu pia wanaweza kuperform vizuri wakafika hata finali. Lakini pia game nyingine ambayo inaonekana kuwa inatazamwa zaidi, game ya vijana wa Barcelona dhidi ya vijana wa Dortmund. Kama nilivyokuambia ni game ambayo imekuwa ngumu sana. Dortmund kupata ushindi imekuwa changamoto katika game tatu walizokutana. Game mbili mambo yamekuwa magumu kwa Dortmund na game moja ikipata sare ya 0-0 pale Signal Iduna Park nyumbani kwake pale vijana wa Borussia Dortmund. Na moja kwa moja hizo ndio game nne za leo. Mataifa manne tu ndio yaliyobakiza timu zake hapa katika timu nane ambazo unaziona, mataifa manne tu ndio ambayo yanabidi representative hapa, huku Ufaransa wakiwakilishwa na Paris Saint-Germain, lakini pia katika taifa la Ujerumani ni Dortmund pamoja na vijana wa Bayern. Uingereza pale ni vijana wa Aston Villa na vijana wa Arsenal. Hispania pale ni Real Madrid pamoja na Barcelona. Pale nchini Italia pia ni timu moja tu, Inter Milan. Kwa moja kwa moja unaweza kutazama kwamba mataifa manne tu ndio ambayo yanahusika katika hii ligi ya mabingwa barani Ulaya. Moja kwa moja hiyo ilikuwa ni introduction. Tuanze na game ya kwanza, Bayern dhidi ya vijana wa Inter Milan. Moja kwa moja mwaka 2006 walikutana kwenye hatua ya makundi, Bayern akapata ushindi mabao 2-0, lakini kule kwao game ikaisha 1-1. Mambo yakawa magumu kwa vijana wa Inter Milan, kwa wakashindwa kupata ushindi kwa mwaka huu wakiadhibiwa kwa aggregate ya bao 3-1. Lakini mwaka 2010 wakakutana fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya, game ikaisha 2-0, Bayern akachakaa akina Milito kwenye kiwango bora sana na wakachukua ubingwa msimu huo.
Inter Milan akawa bingwa mwaka 2010, lakini mwaka 2011 pia hawakuishi hapo, wakakutana tena, lakini tena hapa pia mambo yakawa magumu kwa upande wa Bayern. Pale Italia San Siro akashinda Bayern bao 1-0, lakini kwake pale nchini Ujerumani Munich Allianz Arena akachaka mabao 3-2. Vijana wa Inter Milan wakaendelea na mashindano kwa kupata ushindi huo wa mabao mengi ya ugenini. Game ilisha 3-3 kwa ujumla, lakini mabao mengi ya ugenini Inter Milan akambeba. Lakini mwaka 2017 wakaja wakakutana tena kwenye International Champions Cup, na hapa mambo yakawa magumu kwa upande wa vijana wa Inter Milan. Kwao walichakaa mabao 4-1, lakini wakaja wakashinda pale Ujerumani mabao 2-0, lakini wakawa wameshaondolewa kwenye mashindano kwa aggregate ya mabao 4-3. Lakini mwaka 2022 pia wakakutana tena Bayern na vijana wa Inter Milan juzi juzi tu hapa na ilikuwa ni kwenye hatua ya makundi. Bayern kumbuke alishinda game zake zote za hatua ya makundi akimwadhibu Inter Milan nyumbani na ugenini. Juzi juzi tu hapa mabao mawili nyumbani, mawili ugenini. Na kumbuka Choupo-Moting alikuwa kwenye kiwango bora bora sana katika game zote mbili. Kwa hiyo moja kwa moja unaweza kutazama kwamba hayo ndio makutano yao. Lakini ukiangalia kwa mfumo wa sasa hivi ambapo Bayern wanakwenda, njia yao pia ambao wameipita Bayern mpaka wamefika hapa, unatazama game ambazo wamecheza game ngumu ngumu sana ukilinganisha na Inter Milan. Ukumbuke katoka kumuondoa Bayer Leverkusen kwenye hatua ya 16 bora. Kwa hiyo Bayer Leverkusen ambaye alicheza na Inter Milan na game iliisha 1-0, Inter Milan alikubali kipigo pale nyumbani Leverkusen Arena. Kwa moja kwa moja unaweza kutazama kwamba timu za Ujerumani zimekuwa ngumu sana zinapokutana na timu za Italia. Tukumbuke pia Juventus na Leipzig pia walicheza, japo Juventus alipata ushindi na alipata kadi nyekundu pia, lakini pia vijana wa Stuttgart pia wakacheza na vijana wa Juventus. Kwa hiyo game zao zimeonekana kuwa ngumu sana kukutana na Ujerumani pamoja na Italia, na ni kutokana na kwamba Ujerumani wao wanaamini sana katika kushambulia na kupata magoli mengi, lakini Inter Milan wao wanaamini katika kuzuia na kupata magoli machache tu ambayo yanakuwa na faida kubwa. Ndio maana Inter Milan ushindi wake mkubwa anakuta moja tu, 1-0, yeye anakuwa ameridhika moja kwa moja kabisa. Sasa game ya leo ukitazama moja kwa moja kwa mifumo ambavyo inakwenda ni kwamba Inter Milan licha kwamba atakuwa ugenini, lakini yeye ndio ana possibility kubwa zaidi ya kupata ushindi, licha kwamba Bayern ameonekana kufanya vizuri zaidi. Kumbuke Bayern ametoka kumuondoa nani Bayer Leverkusen, ambaye Leverkusen alipata ushindi mbele ya Inter Milan, lakini pengine leo miamba wa Inter Milan wakapata ushindi, lakini ushindi wao wa Inter Milan wowote ule ambao watakuwa wameupata, kama wataupata siku ya leo, basi moja kwa moja Bayern atakuwa amefunga goli. Kwa hiyo wewe kwenye kubashiri kwako balance tu kwamba Bayern to score over 0.5 kwa upande wa Bayern, lakini pia Bayern huu mchezo anakwenda kuutazama kwa jicho tatu sana, pengine hata akashikilia bomba ikaisha sare. Kwa hiyo double chance pia kwa upande wa Bayern ni option nzuri nzuri sana. Tazama kina Harry Kane kina Joshua Kimmich namna ambavyo wanaweza kuhold kwenye mfumo wao ambao wanakuwa wanatumia wachezaji wa nne mbele moja kwa moja, unaweza kutazama kwamba wana uwezo wa kupata bao, lakini pia hata kushikilia bomba game ikaisha sare pia huo uwezo upo, lakini hii game haina 0-0. Lakini pia kama unakwenda na 12 ni option nzuri sana kwamba ashinde yeyote, aidha Bayern au Inter Milan. Lakini option ambayo mimi nakupatia ni double chance kwa upande wa Bayern, double chance kwa upande wa Bayern kwamba ashinde au asare. Double chance kwa upande wa Bayern kwamba ashinde au asare. Lakini pia over 1.5 kwenye hii game ni option nzuri nzuri zaidi kwamba mechi itoe magoli mawili na kuendelea. Kwa option hizo tatu, mechi itoe magoli mawili na kuendelea, Bayern double chance kwamba ashinde au asare, au 12 kwamba ashinde yeyote. Ni moja ya option pia. Hiyo game hapo nakuwa nimemaliza. Game nyingine ni game ya Arsenal dhidi ya vijana wa Real Madrid. Game ambayo inaonekana kuwa ngumu ngumu sana, na ukumbuke Arsenal hajawahi kufungwa na Real Madrid ndani ya dakika 90, wakutana mwaka 2006 pale Santiago Bernabeu, vijana wa Real Madrid mambo yakawa magumu, wakachakaba 1-0, Henry aliwaadhibu, lakini pale nyumbani kwa Arsenal game ikaisha 0-0, vijana wa Arsenal walishikilia bomba. Lakini wakaja wakakutana tena juzi juzi tu hapa, game ikaisha 2-2 ndani ya dakika 90, lakini kwenda kwenye mikojo ya penati, basi vijana wa Real Madrid wakaenda kushinda kwa mikojo ya penati mabao 3-2. Kwa moja kwa moja katika game tatu walizokutana, game mbili zimeisha sare na moja Arsenal ikapata ushindi. Real Madrid hajawahi kupata ushindi ndani ya dakika 90. Game ya leo moja kwa moja ukiangalia vikosi, Bukayo Saka amerudi kwenye injury, lakini bado game iliyopita sijaona performance yake ile yenyewe nzuri, na game dhidi ya Everton ambao walitoa sare 1-1. Lakini pia vijana wa Real Madrid wao haya mashindano muda wote wao wanakuwa wapo vizuri tu. Ukitazama pale mbele Rodrigo, Vinicius pamoja na Kylian Mbappe, lakini pia hapa nyuma unakuta Jude Bellingham, wanakuwa wanataka sana mabao, na ukijichanganya kidogo tu unaweza kupata adhabu pia. Lakini pia hata kwa upande wa Arsenal ukijichanganya pia unapata adhabu vile vile. Ukumbuke Arsenal ni miongoni mwa timu pia ambayo imepata ushindi mkubwa sana kwenye ligi ya mabingwa. Sporting Lisbon alichakaa mabao 5-1, lakini pia vijana wa PSV kwenye ile raundi ya 16 bora wamechakaa mabao 7-1.
Kwa moja kwa moja unaweza ukatazama kwamba licha ya kwamba Arsenal ameonekana kuwa timu ya pili mbele ya vijana wa Real Madrid, lakini Arsenal pia anapata ushindi mzito ukijichanganya hasa pale kwake. Kwenye 4-3-3 ambao wanaicheza Arsenal wanatawanyika sana uwanjani, yeyote anaweza kukuadhibu. Si Declan Rice, si Thomas Partey, lakini pia si Martin Odegaard pale mbele kama ni anakuwa Bukayo Saka, yeyote yule anaweza kukupatia adhabu. Na saizi kuna Skelly pia anaonekana kuwa na performance nzuri. Kwa hiyo leo vijana wa Real Madrid umakini unahitajika wa hali ya juu. Lakini kwa kuguarantee hii game, hata kama Madrid anakwenda kushinda magoli mangapi, lakini vijana wa Arsenal wanakwenda kutikisa nyavu za Real Madrid. Kwa hiyo moja kwa moja guarantee tu kwamba Arsenal apate goli bila vijana wa Real Madrid over 0.5. Kwa moja kwa moja hiyo game hapo mimi pia nakuwa nimemaliza. Arsenal tu apate goli, double chance sio nzuri sana kwa sababu Real Madrid pia anaweza akashinda hii game. Kwa hiyo double chance sio nzuri sana, lakini over 0.5 kwa upande wa Arsenal kwamba apate goli Arsenal, hiyo ni option nzuri nzuri sana. Hapo mimi nakuwa nimezimaliza game za leo, na kesho nitaposti pia asubuhi game za kesho, ambapo kesho pia patakuwa na miamba Dortmund dhidi ya vijana wa Barcelona, lakini pia vijana wangu wa Aston Villa watakuwa na kibarua dhidi ya Paris Saint-Germain. Crian Idriss hapo nimemaliza.